Hali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida kila siku tunakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na kubwa kabisa kwa siku ya leo ni pamoja na VPL kuendelea leo na ligi kuu ya Uingereza EPL inaendelea leo na yenyewe vile vile. Karibu. Ligi kuu Tanzania bara leo itaendelea kwa mchezo mkubwa kabisa ambao unatarajiwa kufuatiliwa na watu wengi kati ya Yanga na Mtibwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga wametoa kikosi chao kitakachoanza na ambacho kitaanza na Yothe Rostand, Juma Abduli, Gadiel Michael, Andrew Vincent, Kelvin Yondani, Saidi Juma Makapu, Pius Buswita, Rafael Daudi, Donald Ngoma, Obrey Chirwa, Ibrahim Ajibu. Na katika benchi watakaokaa benchi kusubiria mtu atoke waingie ni pamoja na Beno Kakolanya golikipa huyu, Mwinyi Haji Mngwali, Nadir Haroub Cannavaro, Kamusoko, Juma Mahadi, Emmanuel Martin na Geoffrey Mwashiuya. Hawa watakuwa benchi. Mbali na mchezo huo kati ya Mtibwa na Yanga, michezo mingine itakuwa ni Singida United ikiwakaribisha Azam FC pale mjini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, Mbao FC na Tanzania Prisons katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Mwadui FC pamoja watacheza na Mbeya City katika uwanja wa Kambarage hapo mjini Shinyanga, Ndanda FC itacheza na Lipuli FC, Ruvu Shooting na Njombe Mji, Majimaji itawakaribisha Kagera Sugar. Klabu ya Yanga imewazuia waandishi wa habari kuingia kupiga picha na kuandika habari mbalimbali za klabu yao wakiwa uwanjani hapo. Basi kwa kutokana na hilo imesababisha paka baadhi ya waandishi kushindwa kupiga picha na wengine kutafuta namna nyingine na kuweza kunyapia nyapia kama Shilawadu wakiiba picha kama unavyoweza kuona pichani hapo. Picha hii ni kwa hisani ya Salehe Jembe. Klabu ya Azam FC inatarajia kujenga uwanja mpya wa kisasa katika wilaya ya Kinondoni kwa mujibu wa msemaji, kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed. Uwanja huo unatarajiwa kuwa na kuchukua watazamaji 30,000 hadi 40,000. Hongereni sana Azam FC kwa mipango hiyo mizuri kabisa. Kutokana na michezo ya leo, nani atashuka nani atapanda katika michezo ya VPL leo? Basi msimamo hadi sasa kabla ya michezo ya leo, msimamo unasimama kama ifuatavyo. Mtibwa Sugar akiwa namba 1 akiwa na pointi 10, akifungana na Azam FC akiwa na pointi 10. Singida United anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 9. Simba Sports Club ikiwa na pointi 8 ikishika nafasi ya 4. Tanzania Prisons inashika nafasi ya 5 ikiwa na pointi 8 na Young Africans nayo inashika nafasi ya 6 ikiwa na pointi 8. Hapa tofauti ni katika zile goal differences tu. Kwa upande wa Simba yeye anaongoza akiwa na goal difference ya 10, Tanzania Prisons yeye ana 3 na Yanga ana goal difference ya 2, yani tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa Yanga ni 2, Tanzania Prisons ni 3, Simba ni 10. Hivyo kati ya Yanga na Tanzania Prisons tofauti ndiyo hiyo tu iliyosababisha Yanga kawa chini ya Tanzania Prisons. Na kule mwisho kabisa chini kabisa nafasi ya 14, 15 na 16, 14 yupo Ruvu Shooting akiwa na pointi 3, Majimaji FC yeye akiwa na pointi 2 na Kagera Sugar akiwa na pointi 1 hadi sasa, na leo anakipiga na Majimaji. Sasa sijui itakuwa namna gani. Huo ndio msimamo jinsi ulivyo, na tutarajie nini baada ya michezo ya leo? Nani atapanda? Yanga ataongoza au Mtibwa ataendelea kusimama pale kileleni au Azam FC atapanda juu zaidi na kuwa king'ang'anizi hapo kileleni? Unamkumbuka Bushoke? Bushoke aliyeimba wimbo wa Mume Bwege. Bushoke anatamani kuimbia Yanga wimbo mkali kabisa kuliko ule hata wa Pepe Kalle. Alikaririwa Bushoke akisema kwamba sitakurupuka kuitungia Yanga wimbo, ingawa nina kiu ya kufanya hivyo. Nataka kazi iwe bora kuliko Yanga Afrika wa Pepe Kalle. Huyo ni Bushoke. Basi mashabiki wa Yanga wanasubiria huo wimbo mkali utakao watungia. Tukielekea huko nchini Afrika Kusini ambako mchezaji Abdi Banda wa Tanzania anachezea timu ya Baroka FC. Timu yake leo na Baroka watashuka dimbani kupambana na Kaizer Chiefs. Katika msimamo wa ligi kuu ya South Africa ambayo ina timu 16, namba 1 inaongoza Golden Arrows ikiwa na pointi 12 ikifuatiwa na Baroka. Baroka ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi 12 vile vile, tofauti ikiwa ni katika magoli ya kufunga na kufungwa ambapo Golden Arrows na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa 6 na Baroka na 5 na tofauti ya magoli 5 ya kufunga na kufungwa, lakini wakiwa wamefungana pointi. Nafasi ya tatu inashikwa na Orlando Pirates ikiwa na pointi 11, Kaizer Chiefs yenyewe inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 9 na nafasi ya tano inashikwa na Cape Town City ikiwa na pointi 9. Timu zote zikiwa zimecheza michezo 6-6.
Kila la heri Abdi Banda huko Afrika Kusini, endelea kuiwakilisha Tanzania. Tuelekee huko Uingereza ambako mechi za EPL nazo leo zitaendelea. Manchester United saa 11 kamili inatarajiwa kucheza na Crystal Palace, wakati saa 1:30 Chelsea itakipiga pale darajani na Manchester City. Hata hivyo, michezo mingine inayotarajiwa kuchezwa leo ni FC Bournemouth na Leicester City, Stoke City na Southampton, West Bromwich Albion na Watford, na mchezo mwingine utakuwa ni West Ham United na Swansea City. Michezo yote hii ya FC Bournemouth, Manchester United, Stoke City na Southampton, West Bromwich, West Ham United yote itachezwa muda mmoja saa 11 kamili. Michezo miwili tu itachezwa tofauti, ambayo wa kwanza utakuwa ni wa saa 8:30 kati ya Huddersfield Town na Tottenham Hotspur na ule wa saa 1:30 kati ya Chelsea na Manchester City. Basi ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile litakalokuwa linaendelea katika chaneli hii.